Kumekuwa na maswali mengi kutoka kwa wadau wa michezo na mashabiki nchini kutaka kufahamu, je, ni kwa namna gani Tanzania inadhibiti matumizi ya dawa zilizopigwa marufuku michezoni? Daily News Digital imezungumza na Halima Bushiri, yeye ni ofisa michezo kutoka Baraza la Michezo Tanzania BMT, lakini pia ni mwelimishaji wa matumizi ya dawa na mbinu haramu. Kwanza tunataka kujua, je, jukumu hili ni la nani na kwa namna gani hasa wanadhibiti na kuelimisha wanamichezo kutotumia dawa ambazo zimepigwa marufuku? Hapa anatueleza.
Tanzania imeridhia mkataba wa kimataifa wa mapambano ya dawa na mbinu haramu michezoni. Hivyo Tanzania imekuwa katika harakati mbalimbali za kudhibiti dawa na mbinu haramu katika michezo. Jitihada hizo ni pamoja na utoaji elimu, semina mbalimbali na workshop zimekuwa zikifanyika, lakini pia uchukuaji wa sampuli kwa ajili ya kwenda kuwapima wachezaji katika maabara ambazo zimeridhiwa na World Anti-Doping Agency, wakala wa kimataifa wa mapambano ya dawa na mbinu haramu michezoni duniani. Lakini pia kuna mikutano mbalimbali imekuwa ikifanyika, lengo ni kujadili masuala mbalimbali ya mapambano ya dawa na mbinu haramu michezoni ili kuwafanya wachezaji wacheze katika mchezo ambao fair, clean sport. Tanzania imekuwa ikifanya upimaji, kwa maana upimaji ni uchukuaji wa sampuli kwa ajili ya kwenda katika maabara ambazo zimeridhiwa na WADA. Tanzania kama Tanzania hakuna maabara ambayo unaweza kuchukua sampuli kwenda kumpima mchezaji kwamba ametumia ama hajatumia dawa na mbinu haramu michezoni, kwa sababu kwa mujibu wa WADA zipo dawa ambazo haziruhusiwi kwa mwanamichezo, labda wakati wa mashindano au baada ya mashindano au katika mchezo fulani, kwa sababu dawa kuna zingine zinaruhusiwa katika mchezo fulani, zingine haziruhusiwi, au zinaruhusiwa wakati wa mashindano au haziruhusiwi, au nje ya mashindano. Kwa hiyo WADA kuna dawa ambazo zipo, hata ukiingia kwenye Google utakutana na WADA prohibited list ambayo imekuwa ikiwa renewed kila mwaka, kwamba kuna dawa nyingine labda sasa hairuhusiwi tena imeingizwa ama nyingine imetolewa. Kwa hiyo hata wewe ukiingia kwenye WADA prohibited list utakutana na dawa ambazo haziruhusiwi kwa mwanamichezo. Kwa hiyo mwanamichezo ni wajibu wake sasa kufahamu kwamba mimi ni mwanamichezo na kuna dawa ambazo siruhusiwi kuzitumia idha katika sindano au katika kumeza dawa hizo. Kwa hiyo mwanamichezo anapowasiliana na daktari anatakiwa amweleze daktari wake kwamba mimi ni mchezaji, kwa hiyo kuna dawa ambazo siruhusiwi kama mchezaji kuzitumia. Wanamichezo kuna aina mbalimbali. Wale wanamichezo wa kimataifa ambao wamekuwa wakishiriki katika mashindano ya kimataifa, ili swala wanalifahamu. Mara nyingi wachezaji wanapokwenda katika mashindano ya kimataifa kuna uchukuliwaji wa sampuli. Kwa hiyo wachezaji wengi wa kimataifa wanajua hicho kitu, na kuna programu mbalimbali za mafunzo, kwa mfano zinaitwa Adeli e-learning program. Wachezaji wengi wa kimataifa wanafahamu hiyo, yani utaratibu huo wa kujifunza kupitia e-learning Adeli ya masuala mazima ya mapambano ya dawa na mbinu haramu michezoni. Kwa hiyo mwanamichezo anaweza akajifunza kupitia mtandao na akajua kabisa kwamba mimi kama mwanamichezo nina wajibu wa kujilinda, kwa sababu chochote kinachotokea kwa mwanamichezo, kwa mchezaji, whether makusudi au bahati mbaya, ni jukumu lake yeye mchezaji, kwa sababu madhara yatamkuta yeye, na kama sanction inaweza ikamkuta yeye hata kama na mtu mwingine, lakini na mchezaji yeye mwenyewe anatakiwa awe kipaumbele kuhakikisha hakutani na hizo vitu vya kutumia, aidha kujiongezea uwezo wa kushinda kwa mbinu zisizoruhusiwa kwa mujibu wa Wakala wa Kimataifa wa Dawa na Mbinu Haramu Michezoni.